Acha nicheke kwanza mimi. Honorina huyu?
Honorina Queen, nahisi unamjua vizuri.
Sio namjua mimi, nafahamu sana Honorina. Alikuwaga ex wake kitambo sana. Alikuwaga kitambo sana, sio sasa hivi. Na kama ni mjamzito, anajua mimba katolea wapi, sio ya Follow.
Wao wanasema hata kama Follow alikuwa show mwanamke mwingine lakini bado walikuwa wako vizuri, mahusiano yalikuwa safi safi, muda mwingine Follow anaenda maskani kwao anamsalimia na kuwa hivi na hivi. Alafu tunashangaa unasema kwamba mimba sijui nini uelewi. Sasa issue mbona inakuwa kama vile ndoo zile pale hatuelewi si wenyewe.
Unajua nini? Aise, huo ni upumbavu. Unajua sio wanawake tukishapenda mwanaume kitu kimoja waga tunajishobokesha sana kwa mwanaume. Kwa hiyo Honorina pale nahisi kama vile anajishobokesha sana kwa Follow.
Okay, hapa ni BK TV online. Leo tupo katika kitaa cha Follow Bugatti Kapolo Matete, tumekuja kupiga story na dada yake kipenzi. Sister, inakuwa vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona kinyonge, unaumwa?
Aise, unaona naumwa kabisa, homa inanisumbua.
Mimi naweza kusema unaumwa lakini mimi sijui kama unaumwa, labda inaweza kuwa umetoka kwenye usingizi, si unajua tena.
So, naumwa.
Okay, pole. Vipi kuhusiana na dawa? Ushatumia dawa ndo unajikaza hivyo hivyo kisabuni?
Na hamna, nipo kwenye dozi.
Oh, okay, poa. Okay, vipi kuhusiana na bro, yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi bro yupo Kongo.
Ameenda na nani?
Ameenda na wifi yangu?
Mke wake.
Ndio.
Okay, poa. We tunajua ni kaka yako bado ana date na wifi yako, si ndio?
Sio kudeti, mke wake kabisa yule.
Okay, poa, basi tufanye mke wake. Sasa issue ni kwamba kwa nini nanili Kinyama tunamfahamu?
Ya, namfahamu mjomba wangu.
Ni mjomba wako, si ndio? Sasa kwa nini aliongea yale maneno kuhusiana na mke wa Follow?
Si unajua yule kinyama kidogo kidogo akili zake zinakaa kushoto aise. Ya, mjomba wangu lakini mboga simuelewi kiivo. Ndio.
Lakini kuhusiana na yale maneno aliyozungumza, wewe kama wewe uliyapokea vipi?
Yale maneno mimi siwezi akaniweka hasira kwa sababu na ni maneno ambayo yanaongeleka tu, yani ili mradi, yani mjomba wangu anaongeaga vitu ili mradi asikike anaongea kwenye watu. Lakini ajue anachokiongea.
Kwa sababu aliongea maneno ya kashfa, akatukana matusi, yani matusi akawa mengi mpaka sisi tukashindwa kumuelewa kabisa.
Yeye akiona kwamba yule ya Miqueen ni malaya, basi achukue mtoto wake yule ambaye yuko naye kule nani Ashtrua, aje akae na Follow. Ili Follow muwe mtoto wake kabisa. Akiona Miqueen kabisa malaya, amchukue Maria akae naye kabisa, amgabizi Follow. Haya hapa binamu wako kaa naye. Ndio hivyo.
Yes, na huko ameenda kufanya nini kwanza?
Huko wamealikwa kwenye show. Ndio.
Ndio ameenda na timu yake nzima akaamua kwenda na mke wake.
Ndio mke wake amemwacha Burundi kwao, yeye amepitiliza hadi Kongo.
Okay, poa. Sasa issue ni hivi, unajua issue ni nini? Tunasikia kwamba Follow huku camp ameacha ujauzito.
Huku kempu sijasikia hizo skendo mimi.
Honorina unamjua?
Honorina namfahamu ndio.
Yes, tunasikia kwamba ana ujauzito wa kaka yako Follow Bugatti Kapolo Matete. Sasa sijui issue ni inakuwaje hapo wewe kama wewe.
Acha nicheke kwanza mimi. Honorina huyu?
Honorina Queen nahisi unamjua vizuri.
Sio namjua mimi, nafahamu sana Honorina. Alikuwaga ex wake kitambo sana. Alikuwaga kitambo sana, sio sasa hivi. Na kama ni mjamzito, anajua mimba katolea wapi, sio ya Follow.
Wao wanasema hata kama Follow alikuwa show mwanamke mwingine lakini bado walikuwa wako vizuri, mahusiano yalikuwa safi safi, muda mwingine Follow anaenda maskani kwao anamsalimia na kuwa hivi na hivi. Alafu tunashangaa unasema kwamba mimba sijui nini uelewi. Sasa issue mbona inakuwa kama vile ndoo zile pale hatuelewi si wenyewe.
Unajua nini? Aise, huo ni upumbavu. Unajua sio wanawake tukishapenda mwanaume kitu kimoja waga tunajishobokesha sana kwa mwanaume. Kwa hiyo Honorina pale nahisi kama vile anajishobokesha sana kwa Follow. Na kama Follow anamtaka na kama walikuwa bado wanadate, ya unajua Follow ni mwanaume, siwezi nikaingilia sana hayo mambo. Kwa ndio hivyo.
Yaani nishati kama mimba kweli imo na Follow akakubali kweli mimba ni ya kwake, huko tayari kumpokea Honorina kama wifi.
Mimi nitampokea.
Lakini ulikuwa ushaelewa.
Kakaangu sasa amemtaka. Nilikuwa nimeelewa alikuwa anamtongoza ni alikuwa ex wake zamani sana tu sana. Ndio hivyo.
Lakini wameachana wana miaka mingapi tuseme mpaka sasa hivi unasema hiyo mimba sijui hivi na hivi.
Sio miaka, yani wameachana hajamuata Miqueen. Ndio.
Oh, miaka ishapita kitambo.
Kwani toka amemuoa Miqueen sasa hivi ni miaka bado. Hata mwaka bado sasa hivi.
Hawajamaliza mwaka.
Ndio.
Okay, issue nyingine iko hivi. Kwanza dada yake, yani tukisikia dada yake na Follow, dada yake na Follow ni mtu gani kwanza? Leo tumjue vizuri kwanza.
Ni kwa hivyo unavyoniona ise. Ni kwa hivyo unavyoniona.
Yaani ni mtu gani, labda ni mtu fulani hivi, yeye cheo chake fulani.
Sina cheo chochote mbwa mimi. Nimekaa nimetulia, nipo nyumbani na relax. Nipo busy na mambo yangu. Sina shida kumfuatilia mtu mie. Ndio hivyo.
Sasa una watoto wangapi sister?
Sasa hivi na watoto wawili.
Wa kike na wa kiume au wa kiume wote?
Wa kike na wa kiume. Ndio, wa kwanza na miaka 8, wa pili na miaka 4. Ndio hivyo.
Okay, tumeshukuru sana na tumefurahi sana, lakini ndo kama hivyo unavyoona, unaweza kuongea neno gani la mwisho kuhusiana na mashabiki wa brother yako au neno la mwisho wanaofuatilia kazi za kaka yako Follow Bugatti Kapolo Matete?
Mimi ninachozidi kuambia kwamba wazidi kumfuatilia Follow, wazidi kumpa support kubwa.
Na kuhusiana na hayo maneno kusema mke wa Follow ni danga hayo. Mimi sidhani kama ni kweli. Angekuwa danga Follow asingekuwa naye muda huu. Kwa sababu anampenda ni mke wake, so danga ndio maana yuko naye. Angekuwa danga angekuwa shamwacha kitambo sana. Na stori zake nilikuwa ningeshasikia mie. Kwa sababu mimi dada yake nipo nyumbani, kwamba mtu aje kwa mfano, mtu aje kasi kukwambia wewe Rema wewe ni danga. Aje kuseksi na wewe anakuambiaje ni danga?
Itatimua vumbi hapo.
I say wewe mbona hadi polisi tunafika I say. Polisi? Nafika mimi. Wewe uje kuniambia Rema danga uje kuseksi na mimi? Hiyo biashara haipo ndugu yangu.
Haujui mwili wangu afu unaniita danga.
Yaani hujui hata rangi ya chupi yangu uje kuiona I say. Biashara hiyo haipo. Itadanga kwa wengine. Mimi ingekuwa mimi ndo Ami Queen sasa, nipo mkambini. Ndo mjomba wake huyo na mume wangu kasema hivyo. Maneno ningepeleka kabisa nyumbani kwetu. Yakaongeleka nimekuwaje malaya kama isha kuona mwili wangu mie. Anaweza kanita malaya. Na kama
Yeye anasema kwamba anaelewa vitu vingi kuhusiana na mke wa Follow.
sikiliza, haelewi chochote. Sema yule aise.
Anapayuka sana. Anaongea, yani anaongea asichojua anaongea nini.
Da, tuseme sana au tuseme mengi yule mjomba wetu, lakini ndio ndo si tunajua hali yake.
Anakosea.
Tunajua hali yake mjomba wetu ndio hatuwezi kumkataa, lakini hali yake tunaifahamu sana, yani sana sana sana. Kwa hiyo so hatuwezi tukasema kwamba eti mjomba sijui nini, tunamchukulia vitu kama wewe kama kawaida. Ila Follow alikasi mpaka hivi naongea amekasirika sana kwa hiyo maneno. Na sidhani Follow akitoka Kongo kutakuwa wasiliano mzuri na mjomba wake, sidhani.
Nahisi watakata kikao.
Akikubali kikao yeye sasa hivi akubali tufiki kwake, kikao ndo kinawekwa kweli.
Nani anko hataki mtu afike kwake au?
Anko kwani yeye pale anko ameoa? Si ameolewa yeye sasa.
Nasi najua pale ni kwake na yule manzi pale mara mara ndo mke wake.
Wapi kaza naye watoto wawili tu, manzi wapi? Kwake huku kule kapangisha. Ndio hivyo hajaoa sasa yeye.
Kwa kule Kibenteni.
I say mambo kawaida. Achana nayo mambo bwana. Mbu kausha. Mimi kwa mimi na nyumba hapo, mimi nimejenga ghetto. Yeye ana ghetto liko wapi sasa? Achana nayo biashara.
Okay, nakubali mama la mama unyama au sio?
Achana nayo biashara ndugu yangu. Maisha mengine sio unakaa unafuatilia mtu aise. Ukifuatilia mtu utajikuta unaumia mwenyewe. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unadhani au useme kinyama ambaye ni anko wenu anamtamani mke wa Follow.
So siwezi kusema anamtamani, anaweza kusema pande nyingine anamtamani kwa sababu gani? Huwezi ukamwambia mke wa aise mimi inaniuma. Eti kwamba ni wifi yangu eti ni danga.
Si yako kuitwa danga. Yaani kwanza tena alisisitiza kabisa lile ni danga, ni anadanga na ni malaya vile vile.
Inawezekana isha kudanga naye sasa nikajua sasa.
Kwa sababu ukiona mpaka mtu anaekea mkazo hilo jambo.
Sitiza na sitiza kwamba eti ni danga ni danga. Hiyo video mimi nimekuja kuiona juzi hapa. Imenikwaza, imenikwaza, imenikwaza. Sema mimi waga asifiki kule kwa anko. Nilifika siku moja tukatia vurugo kule. Mpaka sasa hivi sifiki. Na sindaga shobo sasa kufika kule. Ndio hivyo, wewe mjomba wetu tunamjua sie. Tunamjua sie. Sio singakata kwamba sio mjomba. Mjomba tunamjua sie. Akili zake zinaishia wapi na zinaendea wapi. Kwa hiyo kukaa tuna discuss mambo ya kipumbavu, mambo ya ujinga, mimi mambo siyapendi. Na hata Follow akija namwambia mambo achana nayo. Kausha yule mjomba wako. Hata kama ikwambia mke wako ni malaya, wewe si ndio umempenda malaya wake? Kaa na mke wako hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Unajua kwanza umetuambia kwamba Ray ni mtu tu wa kawaida, lakini tunasikia kuna jina fulani anakuita Ray Mama Shape, Ray Mama Shape. Inakuwa vipi kuhusiana na hiyo issue hilo jina? Alafu nasikia kwamba ukienda kitaa huko mamtoni nini inakuwa safi safi.
Aisee, mimi nikiendaga huko ndo najirusha. Lakini nikifika huko wambea wengi. Mimi nikiko huko kwa nakuwa peace, peace kweli aisee. Peace. Mimi sivagi nguo ndefu nikifika mjini mimi. Wananifahamu sana na wanionaga huko mjini mjini wananifahamu. Ila nikifika huko navaa kimama. Kwa sasa unajua kuna maneno mengi sana.
Kujuana sana, sijui kelele inakuwa hivi na hivi.
Shobo dada Follow malaya, si dada Follow. Alafu alinishia story moja za kipumbavu hapa. Sijui kuna mdada gani alijitupa vya mbese huko anakuja, dada Follow tupa vya mbese dada Follow. Hizo sikio nilizisikia alafu nikasemaje kama ni mimi kweli si cha kwangu jamani.
Nimepata hela mimi, lakini si nimeposti cha kwangu.
Nikasema kama ni cha kwangu ndio, ni cha kwangu ndio nimepata hela mimi alafu nimeposti mimi. Nikamwambia alafu zidi kuniwekeni brand tu, dadake ya follow, dadake ya follow. Hivyo mnamuingizia kabisa hela.
Unajua ni nini? Issue ni hivi. Naona Ray leo ameamua kufunguka yake yote na ameweza kuongea kuhusiana na anko wake alivyomuongelea vibaya wifi yake, na pia hajapenda. Na pia hajaachilia mbali kuhusiana na swala la Honorina Queen, kuhusiana na swala la ujauzito. Amesema kama ana mimba kweli ya kaka yake, yuko radhi kumpokea. Na kama hana mimba basi aache shobo na kaka yake kwa sababu alishaachwa. Yes, ulikuwa na mimi hapa Tiamu Baby ndani ya BK TV. Issue ni kwamba ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BK TV Online ili wewe wa kwanza kupata matukio yetu.